Popote pale ulipo mtazamaji, ni awamu ya tatu ndani ya Barikiwa Concert. Bado tuko ndani ya hoteli ya Dalsuites mjini Bungoma, na tunakukaribisha sana ili uweze kubarikiwa ndani ya kipindi hiki cha Barikiwa Concert. Zidi kuwasiliana nasi, tueleze yanayojiri kule nyumbani, na ningelipenda tu kushout out watazamaji kadhaa wa kadhaa, kisha itakuwa vizuri. Tuko na Margaret akiwa maeneo ya Sinoko, tunashukuru sana Margaret. Alafu tuko na Joyce Wahelera Gospel Echoes Church na kuna mwingine Evelyn wa Mwenge Gospel Echoes Church wanafuatilia ni Mwenge
Mm. Mhm. Mwenge. Eh. Mm.
Mwenge, Mwenge,
Mm.
Helera na Mwenge.
Mwenge.
Mm.
Yeah.
Asante Mwenge,
Asante.
Mhm.
asante sana, wanasema wanafuatilia kipindi,
Mwambie asante, thank you.
Mm.
Nashukuru.
tunashukuru sana kwa sababu ya hiyo. Alafu kuna nani huyu? Kuna Susan anatufuatilia akiwa maeneo ya Bungoma Town, anasema CBD tuko locked sana.
Mm.
Mm.
Alafu kuna mwingine anaitwa Maureen akiwa maeneo ya Lupida. I don't know the Lupida.
Lubida.
Tunashukuru sana.
Mhm.
Asante sana popote pale mlipo, tunashukuru sana na tunasema asante kwa kufuatilia popote pale mlipo.
Mm. Kwa kanisa yetu iko huko.
Tunashukuru sana kwa sababu ya hiyo, na Mwenyezi Mungu awabariki sana popote pale mlipo. Dalili ya mpenzi aliyechoka na mpenzi wake. Pastor Sami, labda utusaidie tu na maoni yako, kisha itakuwa vizuri.
Mm.
Karibu.
Okay, mapenzi ni kama ni hisia fulani ikitoweka kwa mtu utajua.
Naam.
Utajua huyu mtu vile mama alisema, kuna wivu ndio huwa inachunga mapenzi.
Mm. Mapenzi.
Bwana ukiona hashughuliki na wewe, haukuulizi vile alikuwa anakuuliza, hakujali vile alikuwa anakujali. Hata saa zingine ukitaka kujua unapata hata hataki kutembea na wewe.
Mm.
Kwa barabara mkienda town utapata mwenyewe ndiye anafanya tu shopping.
Mm.
Unajua kuna wanaume waliamua waendangi na mtu hata wamama kama watoto wanakuwa kama watoto wakiingia shopping anabeba vitu kama mtoto.
Mm.
Sasa aliamua mlifanyia na yeye shopping, yeye mwenyewe unaonanga tu anakuuliza nini hakuna, mwenyewe anakuja nayo.
Mm.
Mkienda kanisa hata kukujulisha unakaa huko.
Mm.
Ushawahi ona kwa sherehe fulani na mke wako, unapata mke amekaa huko, bwana amekaa huko.
Mm. Mm. Mm.
Mkisimama ati niko na wakwangu, nilitembea na yeye.
Kwangu. Nitembea na wakwangu.
So utapata yani hakuna ile hata achelewa akuji saa 8 ya usiku.
Mm.
Mtu ashughuliki
Mm.
Hata kumjulia hali.
kumpigia kumjua ako wapi.
Mm.
Yani anaombanga huyu sijui siku moja nisikie hayuko. Ujue tu hapo kweli mapenzi iliisha.
Mm.
Na wengine kwa nyumba utapata wengine waliwacha kulala pamoja kwa kitanda, waligawanyika ma rooms.
Mm. Mm.
Mtu analala huko, mwingine hata unapata mwingine alienda analala sitting room.
Mm.
Ikifika jioni anangoja watoto analala, anachukua duvet anakuja nayo mablanketi ama sheet, analala hapo kwa kiti.
Eh, eh. Kwa kiti. Mm.
Watoto wanashangaa nini mbaya, na watoto unajua watoto wanakuanga sensitive.
Mm.
Anamwambia mimi nimekuwa kwa maombi, sitaki kusumbua na baba yako.
Nilikuwa na maombi.
Eh, eh, kuna shida.
Lakini ujue tu hapa kuna kitu. Yaani ikifika mahali
Mm.
Yeah.
hakuna mtu anajali mwingine.
Mm. Mm.
Mtu anajifanyia vile. Akitaka kwenda safari akwambia, unasikia tu, unaona tu status bwana ako Mombasa.
Mm. Mm.
We mwenyewe huna habari, lakini rafiki yake
Una habari. Anajua.
Anajua.
wanajua.
Mm.
Na lakini wewe hauna habari.
Yeah.
Unasikianga tu amenunua shamba. Ati shamba zinakuanga hujajuaka hata mimi sijui kama shamba ni yako. Unaona?
Eh.
Ukitaka kuanza kujua hizo vitu, jua tu hapa mnaendelea katika hali ya hatari.
Ya kudidimia.
Hii ndakana mjiokoe, mtafute mtu aokoe.
Mm. Mm.
Bure mnaelekea mahali pabaya sana.
Mm.
Ile imebaki tu ni divorce. That is why nawaambia kuna watu wanaishi kwa manyumba, kwa ndoa, lakini walidivorce kitambo.
Kabisa. Mm. Ni karatasi walingoja.
Wako tu hapo kama picha na PR, watu wajue huyu ni bibi na bwana.
Mm.
Aha.
Lakini kiroho waliwachana kitambo,
Wako kwa.
Mm.
hawako pamoja.
Kwa kweli.
Mm.
Lakini kwa sababu ya watu watasemaje, ndio kwa sababu wanakuwa wako pamoja.
Mm.
Yeah.
Kwa kweli. Labda Pastor Johnston, nawe maoni yako ni yapi? Kuna watu wanasema mapenzi yanaweza kudidimia, utajuaje?
Yeah. Yeah. Pia naungana na watumishi wa Mungu vile wamesema, na lingine labda nipatiane example kama mke.
Wakati mzee ameingia, ametoka safari, ametoka kazini, ametoka shughuli pilika pilika za mchana, anapokuja labda na wakati wa mamkuli, anapoingia pale sebuleni, akikaa labda alikuwa anaangalia news kidogo. Wewe ambaye ulikuwa unafika kitambo, akifika ushaanza kumshughulikia hivyo, unaona hiyo pace imekuwa kidogo. Mzee anabadilisha channels. Baada ya muda unaona hata anatuma mtoto, pelekea dadi chakula. Na mtoto maybe ni underage ambaye huwezi expect afanye kazi vile mama anafanya. Ama labda mwingine worst of it, maybe labda wako na mjakazi pale nyumbani, anatuma mjakazi, hebu enda serve baba nani. Hapo ndo unaanza kuona mambo yanabadilika, because labda ulikuwa unafikanga mama mwenyewe anashughulika na mambo kama hayo, lakini anaanza kudelegate duties. So wakati unaona duties, whether alikuwa mama ama mzee, duties ambazo alikuwa anazifanya na anaanza sasa kuzidelegate, jua ya kwamba hapa mtu ameanza kuchoka.
Ama anazifanya tu kwa mikono milegevu vilegevu.
Ama anafanya tu hivyo vilegevu vilegevu. Alafu labda ukimuuliza, na kwa nini unafanya hivyo? Na kwani wewe huwezi kuifanya? Ya majibu yanabadilika.
Hata wewe unaweza fanya.
Hata wewe unaweza fanya. Unaona, ama wengine worse still, labda maybe unataka kitu na yeye ndio anakushughulikia. Anabeba mguu, anakuambia na si ndio hiyo hapo. Wewe mwenyewe fanya.
Na hiyo na
Ama na mdomo, ama na mdomo. Kama Mama G wa Nigeria. Anakufanyia na mdomo.
That one.
Yeah. So mambo ukianza kuona hizo dalili, jua ya kwamba hapa ogopa, mtu ameanza kuchoka.
Ogopa.
Lakini pia mimi napenda kwa sababu hata kama anaanza kuchoka, kuna remedy ya kutofanya hiyo mambo yaendelee. Na mimi husema kila siku ya kwamba for us to avoid hiyo, let us go back to the foundation of our marriage.
Turudi pale.
Vile tulianza. Tunakumbushana bana ilikuwa vipi na vipi. Na mnaanzia pale, itaokoa. Lakini huyu akisema huyu ananifanyia na pia mimi tit for tat, basi vile mtumishi amesema hiyo tu ni divorce imengoja, it's just waiting for you.
Kwa kweli.
Na inaenda. And that one, mtumishi wa Mungu, ninapomaliza ya kwamba I don't advocate for it. Mimi hupenda kuangalia watoto sana. Because I look at my children. Mimi nikifika home watoi wangu watafanya anything. Watakuja wanikimbilie, wanifanyie nini, chukua simu zangu, wafanye nini. They can do that. But wewe, hawa watoto wanaweza fanyia baba mwingine kweli? Hapana. Kwa hivyo langu mimi husema tafadhali kwenye ndoa tusichoke. Na tukianza kuchoka turudi back to our foundation. Vile tulilay foundation yetu.
Kwa kweli.
Reason being, mimi naangalianga watoto.
Kwa kweli.
Watoto sana. So wacha tuchangamshe.
Kwa kweli.
Tusichoke.
Tusichoke.
Tukiona tunachoka tuende kwa foundation.
Tusichoke kwa kweli.
Kabisa.
Na itakuwa ya baraka sana. Natumai kufikia pale ujumbe umefika nyumbani kwamba tusichoke, kwamba tusife moyo katika ndoa zetu. Kama tumeona tumelegea legea, tukumbushane. Pastor Johnson amesema turudi pale, tuangalie ni wapi ama mvua ilianza kutugongea.
Imeanza kutupigia wapi.
Naye Pastor Jennifer akasema ni vizuri pia tuchore ramani ya maisha yetu sisi wawili, kwa sababu kuna yule ambaye yuko hapo katikati ambaye ni mtoto, ndio mwenye kuumia.
Kabisa.
Wanasema fahali wawili wakipigana nyasi ndio unaumia.
Basi nyasi Unaumia.
Na inakuwa ya baraka sana. Naye Pastor Sami akatuambia kuna wengine wanabadili tabia, mienendo zinaanza kupotea, yale yaliyokuwa ya zamani tunaanza kuona vitu vingine. Tubadilishe na itakuwa ya baraka sana popote pale ulipo mtazamaji wetu pale nyumbani. Ningelipenda sana kukutakia kila laheri, ambapo wewe ambaye umeamua kubadili na kutakia kila laheri, unapobadili mambo pia ibadilike katika maisha yako. Asante sana watumishi wa Mungu. Tunapoelekea kumalizia, labda tu nitamkaribisha Pastor Sami, Pastor Johnson na Pastor Jennifer ili watukaribishe makanisani na itakuwa ya baraka sana. Karibu.
Okay, nachukua nafasi hii watazamaji wetu kushukuru Mungu kwa ajili yenu. Imekuwa kipindi ambacho cha manufaa katika maisha yenu. Najua tumeongelea mengi, but najua Mungu anaenda kukubariki pamoja na jamii yako. Tunawaombea kama watumishi wa Mungu wale mmejitolea kila wakati mnafuatilia vipindi zetu za Number One TV. Mungu awabariki sana. Na pia katika maisha yako labda huu kufanikiwa na mtoto, hatuwezi ongelea tu kwa sababu labda ukiwa na katika ndoa watu wenye wako na watoto ndio Mungu amewabariki sana ama nini. Huyo tu ni mpenzi wako.
Mungu akupewa watoto ama hajakupea, ule vile ulichagua hivyo, hiyo ni ndoa yako. Linda mpenzi wako, mpende na moyo wako wote. Nataka kuchukua nafasi hii pia kutuma salamu zangu kwa baba yangu wa kiroho Reverend Ongeri, Deliverance Church Bungoma, and then pia Deliverance Church ya Makoro Reverend Lawrence, na pia mke wangu Mercy na watoto wangu Melvin, Prince. Mungu awabariki sana. Nakukaribisha katika ibada yetu Changara Deliverance Church. Kanisa inaanza, ibada yetu inaanza saa 2 kamili mpaka saa 6. Karibuni sana katika ibada zetu.
Asante sana Pastor Sami kutukaribisha kanisani, na amesema vizuri, tushike ndoa tusiachilie. Karibu Pastor Johnston.
Asante sana mtumishi wa Mungu Ndugu Kamau. Pia nataka kuchukua fursa hii kuwashukuru enyi wote ambao mmeweza kutembea nasi katika kipindi ya siku ya leo, na pia ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha pale ambapo ametufikisha, na vile mtumishi wa Mungu amesema, wacha ndoa iheshimiwe. Ndoa ikiheshimika, hata hii mambo ya kuchoka ya kufanya nini hayatakuwa. Na tuende kwa foundation yetu ambayo tuliifanya tulipoanza kuingia kwa ndoa, na najua Mungu atazidi kutubariki na atazidi kutuinua. Na pia ningependa kushukuru wale wote ambao wameendelea kutufuatilia. Nasema Mungu awabariki sana. Wale ambao tusomia kutoka Gospel Echoes Church huko Mwenge na Helela, nasema asanteni sana, Mungu awabariki sana na mkazidi kufollow tukiendelea. Na pia napenda kushukuru sana one of our viewers wetu anaitwa Masi kutoka Sehendo.
Naam.
Mungu akubariki sana mam, kwa sababu umekuwa baraka. Tumeendelea, tumezungumza na Mungu anazidi kusaidia. Pia mtazamaji wetu mmoja anaitwa Ruth Malaki kutoka Bungoma hapa, pia nashukuru sana manake tunazungumza na yeye na najua Mungu amezidi kutubariki pamoja.
Asante.
Kwa hivyo nasema karibuni sana kanisani Gospel Echoes Church pale Kanduyi, opposite Elegant Hotel. Ibada tunaanza saa 3 hadi saa 6 na 45. Unaweza pia tufuata kwa mitandao ya kijamii, Facebook page Johnston Simiyu, that's my Facebook page nakuanga live, na pia Gospel Echoes Church International tuko live. On YouTube Pastor Johnston Simiyu na YouTube Gospel Echoes Church International. Na nasema karibuni sana. Kama utakuwa physically in our service, ukale unaweza log on pahali popote ambako kokote duniani utatupata. Na pia ningependa kuchukua fursa hii kumsalimia pia my presiding bishop, Bishop Benedict Wekesa, na mke wake Reverend Florence. Nasema asanteni sana for giving us a very good foundation. Na pia nashukuru Gospel Echoes Church watu wote, nasema Mungu awabariki. Siwezi kosa kukumbuka jamii yangu, mke wangu Maria Juma ambaye nampenda sana, na watoto wetu Ann, Favor Blessing, Nicole, na kina Chris, Derek na wengi ambao niko nao. Nasema asanteni sana, Mungu awabariki. Na familia ya Gospel Echoes Church Kanduyi, ninawapenda sana sana sana, na kama baba yenu ninataka kuambia nawapenda, endeleeni kushikilia pale na Mungu awabariki. Na wote nasema asante, karibu sana Gospel Echoes Church, tuhudumu pamoja na tutabarikiwa pamoja. Shalom, Mungu awabariki.
Asante sana Pastor Johnston. Mwenyezi Mungu akubariki pia.
Asante.
Karibu sana mtumishi wa Mungu Pastor Jennifer.
Hakika ningependa kuchukua nafasi hii kukushukuru mtazamaji, nikikukaribisha katika kanisa la Christian Victory Church. Liko hapo Romima, ukiteremuka njia ya kwenda Sang'alo hautaenda sana, hapo Romima karibu na Matland Resort. Ukifika pale utatupata. Ibada zetu zinaanza saa 2:30 na huwa zinaisha saa 7. Ukifika mahali pale, tarajia kukutana na ukuu wa Mungu na ataweza kunena nawe na kukutendea mema. Nami ninataka kuchukua nafasi hii kutuma salamu zangu kwa mume wangu Pastor Melkizedek Omito Pai pamoja na watoto wangu Davis, Clarin na Dennis. Na ninashukuru Mungu pia, na ninaweza tena kutuma salamu zangu kule Busia kwa wazazi wangu Sebastian Pamba na Golo ukiwa pale Buyende, pamoja na Fanis Mary Akumu ukiwa pale, ninawapenda sana, bila kusahau nyanya yangu Magdalene Achola, ninawapenda sana, ninawaombea Maisha marefu, maisha mema yenye fanaka. Na wasikilizaji wote, ningependa kuwatumia salamu hizi nikiwaambia ya kwamba mjue ya kwamba tunapokaa tuko hapa ni kwa ajili yenu, tunawaombea, tunawapenda na tunaomba ya kwamba Mungu wa amani aweze kuwapa neema ya kustahimili kila changamoto na kushinda majaribu yote ya shetani ili muweze kutunza ndoa. Ndoa ilianzilishwa na Mungu mwenyewe. Ndoa ni baraka ambayo tulipewa na Mungu. Wacha tutunze ndoa, tusije tukaiachilia, maana tunalea watoto wanajifunza kwetu na lazima tuwe mfano mwema. Asante sana kwa washirika wote wa kanisa ya Christian Victory Church. Ninawapenda pamoja na viongozi wote. Ninaomba Mungu awabariki na watende mema. Muwe na jioni njema, mbarikiwe nyote.
Asante sana popote pale ulipo mtazamaji wetu, anasema hello, I'm Ernest Otsino watching from Ogalo. Tunashukuru sana Ernesto, na pia kuna jamaa mmoja anajiita Oscar the Welder akiwa pale Pumzika, tunashukuru sana, asante sana. Mwingine ni nani? Brian akiwa pale maeneo ya Moka. Ningelipenda sana kuwashukuru ambao wanafuatilia kwa ukaribu sana, mama yangu Rebecca Ndirangu pamoja na baba yangu Joseph Ndirangu, popote pale mlipo, tunasema asante sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Na pia mke wangu popote pale ulipo, mamake Liana anayefuatilia kipindi siku zote, napenda kukusalimu na kukutakia kila laheri. Na kanisa la Victory pia nawatakieni wote, kina Linda, Mama Precious najua nafuatilia popote pale ulipo, dada Njeri naona pia nafuatilia pale, mamake nani huyu, tunashukuru sana popote pale mlipo. Majina ni mengi, sitaki kutaja yote kwa sababu ya muda, lakini kwa sababu ya hiyo tunataka kuwavulieni kofia nyote na kusema asante sana kwa kufuatilia kipindi popote pale mlipo. Camera 1 Roni Wamsif akiwa naye Fedi, tunashukuru sana popote pale mlipo, naye mwelekezi wa kipindi pia tunasema asante sana. Mwenyezi Mungu awabariki hadi tukutane siku nyingine hapa tu ndani ya Barikiwa Concert.
Rahura eroho achende mu bandu. Rahura eroho achende mu bandu. Rahura eroho achende mu bandu. Achende.
Wadonje chuny.